Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyekanyaga kwenye madhabahu yako majira haya, na kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataendelea kuingia. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ukaendelee kusema na sisi, ukatufundishe tena leo, ukatusaidie kunena, ukatusaidie kutamka kwa namna isiyokuwa ya kawaida, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba usimame tu pale ulipo. Praise team, msiondoke, unaweza kusimama tu pale ulipo, alafu yafunike tu macho yako. Simama tu pale ulipo, alafu yafunike tu macho yako. Tamani tuombe kwa dakika chache, baadaye nitamalizia na somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako, alafu tamka tu haya maneno kwa imani. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, niumbie moyo mpya uliojawa na ushujaa, uliojawa na baraka, uliojawa na mafanikio, uliojawa na upendo, uliojawa na utukufu, kwenye kila mazingira ambayo shetani aliutesa moyo wangu, aliufunga moyo wangu. Ee Bwana, sawasawa na neno lako linasema, palipo na hazina yangu ndipo na moyo wangu ulipo. Ikiwa kuna maeneo ambayo shetani ameufunga moyo wangu, ninaomba toba na rehema. E Bwana unikomboe, e Bwana unisamehe, katika jina la Yesu ninaurejesha moyo uliobeba baraka, uliobeba mafanikio, uliobeba uweza, uliobeba na nuru ya maisha ya kwangu, ya kazi, ya elimu, ya kila eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yafunike tu macho yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya kijana huyu. Asante Bwana, maana Mungu utamtengenezea moyo wake na kumpa nguvu na afya. Utampigania kwenye kila eneo na kwenye kila mazingira, ili akutane na mguso wa kimungu kupitia baraka ambazo umezihifadhi kwenye moyo wa kwake, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, unaweza ukaketi kwa dakika chache. Tunaendelea na somo linalosema namna gani ya kuweza kuomba ili uweze kuona matokeo ya maombi ya kwako, au vitu ambavyo vimebeba matokeo ya maombi ya mtu. Tumeanza kujifunza Jumanne, lakini pia tumeendelea na somo hilo jana, na Mungu ametupa nafasi na kibali cha kuendelea na somo hili tena leo. Kwa wewe ambaye unaandika, hebu andika kichwa hichi kifupi cha usiku wa leo: ombea moyo wako kama lango lililobeba majibu au matokeo ya maombi yako. Ombea moyo wako kama lango lililobeba majibu au matokeo ya maombi ya kwako. Kuna wapendwa wachache hapa ambao wanatoa macho tangia tumeanza semina Jumanne, wao ni kukodoa tu macho yao, hakuna wanapoandika, hawana Biblia, hata simu zenye Biblia pia hawana. Kwenye prayer camp mje hivyo kama sitafukuza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Andika somo tena, nitarudia tena, ninasema ombea moyo wako kama lango lililobeba matokeo au majibu ya maombi ya kwako. Ombea moyo wako kama lango lililobeba matokeo au majibu ya maombi ya kwako. Wapendwa katika Kristo, kati ya mambo ya msingi sana ambayo hautakiwi kuweza kuyachukulia kikawaida ni moyo uliokuwa nao. Jambo la kwanza, moyo wa kibinadamu ambao Mungu ametuumbia ni moyo uliobeba matunda ya kiroho yaliyoelezewa kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na mstari wa 23. Ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na wa 23 utayakuta matunda ya kiroho yameorodheshwa pale. Biblia inasema, kwa maana matunda ya kiroho ni haya: tunda la kwanza ni upendo, tunda la pili ni furaha, tunda la tatu ni amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kiasi. Kati ya mambo kama haya.
Na sheria. Yale matunda ya kiroho yaliyoelezewa kwenye Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na wa 23 ni matunda ya kiroho yaliyohifadhiwa kwenye moyo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu yeyote yule ambaye aliumbwa na Mungu aliye hai aliumbiwa moyo wa kibinadamu, na moyo wa kibinadamu umebeba moyo wa upendo, umebeba moyo wa furaha, umebeba moyo wa amani, umebeba moyo wa uvumilivu, umebeba moyo wa utu wema, umebeba moyo wa fadhili, umebeba moyo wa upole na moyo wa kiasi. Na yale matunda yote ya kiroho yaliyoelezewa kwenye Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 na wa 23 ni matunda ambayo kila tunda limebeba sehemu ya baraka kwenye maisha ya mtu. Na yeyote yule ambaye atapoteza upendo kwenye maisha yake, kuna maombi ambayo ataishi akiyaomba ili aweze kuona majibu au matokeo, lakini hawezi kuona majibu wala matokeo, kwa sababu kati ya maeneo ambayo Mungu anatumia kuweza kuachilia majibu ya maombi ya mtu, huwa anatumia moyo wa upendo. Kati ya maeneo ambayo Mungu huwa anatumia kuweza kuachilia majibu ya maombi ya mtu, huwa anatumia moyo wa furaha. Ndio maana kati ya maeneo ambayo shetani ametengeneza vita na mateso makubwa sana ni kwenye eneo la moyo wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu hii, shetani anaweza kabisa akakuacha unanena kwa lugha, anaweza kabisa akakuacha unaomba hata maombi ya mfungo ya siku 21 mpaka siku 40. Lakini kitu pekee ambacho shetani anakifanya, kwa sababu anajua this is a generation of prayer. No matter what, this generation has to pray. Kizazi cha leo lazima kitaomba, kitaenda prayer camp, kitaenda kwenye ibada za maombi na maombezi. Anachokifanya shetani, anashughulika na moyo wa mtu. Hakuna namna utaomba, utanena kwa lugha, ukayaona majibu au matokeo ya maombi yako kama moyo wako hauko sawa sawa. Kwa hivyo watu wengi sana wanaomba, wananena kwa lugha, wanafunga, lakini hawana furaha, lakini hawana amani, lakini hawana moyo wa upendo uliokaa ndani yao, hawana uvumilivu, hawana fadhili, hawana utu wema, hawana upole, wala hawana kiasi. Kwa ajili ya ukosefu wa haya matunda ya kiroho yaliyohifadhiwa kwenye moyo wa mwanadamu, anajikuta anakiombea kitu kwa miaka mingi na kwa muda mrefu na haoni majibu wala matokeo ya maombi ya kwake. Na hapo ndipo jiulize, kwa nini Biblia inasema kwenye Mithali, linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Biblia inasema linda sana tamzi zako, linda sana kunena kwako kwa lugha, linda sana mifungo yako. Lakini Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Kwa nini? Kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Maana yake moyo wa mtu ukishambuliwa, huyo mtu hakuna namna atakuwa na uzima. Na kwenye moyo wa mtu kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu. Na kwenye kila tunda ambalo limezungumziwa pale kwenye Wagalatia limebeba sehemu ya baraka za Mungu kwenye maombi ya mtu. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anaomba akiwa hana upendo, anaomba akiwa hana amani, anaomba akiwa hana furaha, ataishi akiomba na kuomba na kuomba, lakini hawezi kuomba sawa sawa. Ndio maana mtu ambaye moyo wake umejeruhiwa au umeshambuliwa ni mtu ambaye hawezi kujua namna nzuri ya kuzungumza na watu, hawezi kujua namna nzuri ya kuishi kwenye mazingira ambayo amekaa, hawezi kujua namna nzuri ya kuweza kuzungumza na mtu mwingine. Anaweza akawa akiingia kuomba ananena kwa lugha vizuri sana, mkimsikia anaomba anaweza akawa anaomba vizuri sana, anajua kuomba vizuri kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini hajui kuishi vizuri na mazingira yaliyomzunguka na watu wanaoishi nao. Na hicho ndicho kipengele kikubwa ambacho shetani anakitengeneza. Angalia waombaji wengi wanaofahamu wewe, jambo la kwanza, hawapendi kuongea na watu. Wanaona kama wakiongea na watu kuna upako unapungua. Angalia waombaji wengi sana, they are too much serious. Na wadhania kwamba kuwa serious sana na kukaa mbali na watu ndio utakatifu, ndio ulokole, wakati inabidi kukaa karibu na watu ili neema yako iende pia kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inawakuta watu wengi sana. Wana lugha nzuri wakiwa wanazungumza na Mungu, lakini hawana lugha nzuri wakiwa wanazungumza na watu. Unamkuta muda wote ni mkali mkali tu, anadhania kuwa mkali mkali muda wote ni tunda mojawapo la kiroho. Lakini tazungumza kwa haraka sana mambo matatu ambayo shetani anayetumia kushughulika na baraka za Mungu zilizohifadhiwa kwenye moyo wa mwanadamu kupitia Ya maombi ambayo anayaomba mwanadamu. Mambo matatu ambayo shetani anatumia kushughulika na moyo wa mwanadamu uliobeba baraka za Mungu. Kwa nini moyo wa mwanadamu umebeba baraka za Mungu? Na kwa nini Mungu aliumba moyo wa mwanadamu? Mungu aliutengeneza moyo wa mwanadamu ili moyo wa mwanadamu umsaidie mwanadamu kukaa karibu na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu yoyote ambaye hayupo karibu na Mungu, tatizo lipo kwenye moyo wake. Unapomwona mwanadamu anaweza akakaa Jumamosi akaangalia marudio ya Jua Kali masaa 6, lakini akija kwenye kusoma neno la Mungu hatoboi hata dakika 5, anasinzia. Akija kwenye kuomba, hata tukiingia hapa kwenye kuomba, kuna watu waga wanatoa tu macho, utafikiri hawana mateso, lakini kuna vitu vingi vinawasumbua, wangefaa kuomba. Hawezi kuomba kwa muda mrefu, hawezi kufanya vitu vya kimungu kwa muda mrefu, lakini mambo ya dunia hii yamekuwa ni kipaumbele chake. Anaenda kuumwagilia moyo wakati hakuna jambo ambalo amelifanya la kumtesa wala la kumchosha. Ataenda Chekatu, ataenda Watubaki, ataenda Mlimani City, atazunguka zunguka pale, atatumia fedha zile fedha hapa USF wana mambo mengi ya kuyafanya. Ungeleta zile fedha hapa zingewasaidia viongozi kufanya vitu vingi sana. Lakini unafanya mambo mengi ya kidunia ambayo hayana umuhimu, lakini mambo ya Mungu sio kipaumbele chako. Tatizo lipo kwenye moyo wako, kwa sababu moyo wa mwanadamu ambao mwanadamu aliumbiwa na Mungu ni moyo ambao Mungu alimpatia mwanadamu ili umsaidie mwanadamu kukaa karibu na Mungu. Maisha ya mwanadamu ya ili yawe na kipaumbele na Mungu, lazima moyo wa mwanadamu uwe very sensitive and very active. Sasa kati ya mambo ambayo shetani anayafanya, waga anapambana auondoe moyo wa mwanadamu kwa mwanadamu, ampatie moyo mwingine. Kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 16. Jambo la kwanza ambalo shetani huwa analifanya, anabadilisha moyo wa mwanadamu, anampatia mwanadamu moyo wa mnyama. Anampatia mwanadamu moyo wa mnyama. Kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari ule wa 16. Danieli mlango wa 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, moyo wake ubadilike usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati 7 zikapite juu yake. Moyo wake ubadilike usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama, nyakati 7 zikapite juu yake. Aliyekuwa anaongelewa hapa kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 16 alikuwa ni mfalme Nebukadreza. Baada ya kufanya maasi mengi, kutumia madhabahu ya Bwana kwa namna isiyofaa, kuwalazimisha watumishi wa Mungu kusoma elimu ya Wakaldayo, elimu ya wachawi, ya uchawi na uganga. Alipofanya makosa mengi sana, baadaye Mungu anakuja kuachilia adhabu, anasema moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama. Akishapewa moyo wa mnyama, aingie utumwani miaka 7, nyakati 7. Na ukiendelea kusoma pale chini utaona baada ya Nebukadreza kupewa hii adhabu, aliondoka kwenye nyumba ya kifalme akaenda kwanza kuishi msituni na milimani, akawa anakula nyasi za huko, akawa anaishi na wanyama. Biblia haishii tu hapo, inasema mikono yake ikawa na kucha kama kucha za ndege, akawa anatembea kwa miguu na kwa mikono ya kwake. Nebukadreza alibadilika completely, akawa kama wanyama wengine. Lakini binadamu ambao tunaishi nao kwenye dunia ya sasa ni binadamu ambao hawawezi kubadilika kama alivyobadilika Nebukadreza. Utamwona anapaka lipstick vizuri, makeup vizuri, anasuka nywele za Kimasai vizuri kabisa, amependeza, anavaa gauni refu kabisa, anavaa suti. Lakini tatizo halipo kwenye muonekano wake wa nje, tatizo lipo kwenye muonekano wake wa ndani. Lakini Nebukadreza alichange completely, yani alibadilika ndani akabadilika na nje, akaishi kama wanyama, akawa anakula vyakula ambavyo wanyama wanakula. Lakini binadamu wa leo ni binadamu ambao wanabadilika ndani, na kinachowabadilisha ndani cha kwanza ni hichi: shetani huwa anabadilisha mioyo ya kibinadamu, anawapatia moyo wa mnyama, na ili apate access ya kuingia kwenye moyo wa mwanadamu na kuubadilisha, kupitisha moyo wa mnyama, huwa anatumia majeraha au changamoto au majaribu ambayo mwanadamu huyu anakutana nayo kwenye maisha yake. Kati ya mambo ambayo shetani anayafanya kwenye maisha tunayoyaishi ni kuruhusu changamoto, ni kuruhusu mabaya, ni kuruhusu mateso na vikwazo vingi Na wakati fulani anaruhusu magonjwa yale mabaya wanayokutana nayo yanakuingiza kwenye hali ya kulia, kwenye hali ya kujikataa, kwenye hali ya kujidharau. Na kinachotokea baadaye, utamkuta mtu ambaye alikuwa na moyo wa upendo, lakini leo hana tena moyo wa upendo. Alikuwa anajijali, lakini leo hajijali tena. Alikuwa anajali maisha yake, lakini leo anamruhusu kila mtu kuingia kwenye maisha yake. Alikuwa anajali watu wa kuambatana nao, anatembea na kila mmoja. Alikuwa anazingatia matumizi yake ya kifedha, lakini leo anafanya jambo lolote lile. Alikuwa anaishi maisha ya furaha, lakini leo haishi tena maisha ya furaha. Na Biblia inasema kwamba tazama, furaha ya Bwana ni nguvu zake, ni nguvu za mwanadamu. Kwa hivyo mtu anapoteza furaha, anapoteza nguvu za Mungu. Mtu ambaye anapoteza amani, anapoteza mazuri au mema ya kimungu kwenye maisha yake. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hakuna namna unaweza ukakutana na mema kama hauna amani. Ndio maana kuna maeneo ambayo Yesu Kristo alikuwa akimponya mtu. Alipomponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alimwambia kwamba imani yako imekuponya, lakini enenda zako kwa amani. Imani inaponya, lakini amani inatunza uponyaji uliopatikana kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anayepona kwa imani ili adumu kwenye uponyaji, anafaa kuishi maisha ya amani. Ukipoteza amani, mateso yatainuka kwa mara ya pili. Kwa hivyo maeneo ambayo shetani anatengeneza vita kwenye maisha ya mtu, waga analeta mabaya, waga analeta majeraha, waga analeta changamoto kwenye maisha ya mtu. Akishamtengenezea mtu majeraha na changamoto, ndipo namkuta mtu hana tena moyo wa upendo kabisa. Kuna mtu anaweza akasema kwa ujasiri kabisa, mimi sijui kupenda. Kuna mtu anaweza akasema kwa ujasiri kabisa, mimi yani nikijiangalia hivi, unaona kati ya watu wanaweza kuvumilia, mimi naweza kuwa kati yao. Bwana asifiwe sana. Mimi sina uvumilivu. Mtu yuko very serious, mimi nikiweuka hapa hapa karibu, nina hasira sana. Anadhania kujisifia hasira ni jambo la kujisifia, wakati ni mapepo yamekaa ndani yake. Sababu Biblia inasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo yote ambaye anajisifia swala la hasira, anajisifia upumbavu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unafanya lolote ambalo lipo nje na Wagalatia 5:22-23, lazima ujue kuna tatizo limekaa kwenye moyo wako. Unafanya lolote ambalo lipo nje ya upendo, lipo nje ya amani, lipo nje ya uvumilivu. Na mnaona watu wengi wanafanya mambo ya ovyo, wamewazidi umri huko mnakoona, lakini hao watu mabaya, uharibifu wa moyo uliingia kwao tangia wakiwa vijana wadogo sana. Walianza kuishi maisha ambayo yalikuwa nje na mapenzi ya Mungu yaliyokaa kwenye moyo wa mwanadamu. Unakuja unamkuta huyu dada ni mwepesi sana kuzungumza mabaya kwa ajili ya kina dada wenzake. Unakuja unamkuta kijana ambaye ni mwepesi kuzungumza vibaya kwa ajili ya watu wengine. Moyo wa mwanadamu ambao mwanadamu alikuwa ameumbiwa ni moyo ambao unafurahia maendeleo ya watu wengine, ni moyo ambao unazungumza mazuri kwa ajili ya mtu mwingine. Unapomkuta mtu anazungumza vibaya kwa ajili ya mtu mwingine, tatizo limekaa kwenye moyo wa kwake, kwa sababu moyo ambao mtu kaumbiwa ni moyo ambao unafurahia mtu mwingine akipiga hatua. Lakini kama wewe waga unakasirika, wengine wakiinuliwa, wengine wakichaguliwa, wengine wakipewa nafasi, kuna tatizo limekaa kwenye moyo wako. Hujawahi kuona mtu ambaye anamchukia mtu fulani kwa sababu kapendeza? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye mfano wa Kaini na Habili kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini, je, ukitenda mema wewe hautopata kibali? Jambo ni kutenda mema ili wewe upate kibali. Kwa nini una hasira baada ya mwenzako kuwa na kibali? Unawaza kumuua badala ya wewe kuwa na mawazo ya kutenda mema ili uweze kupata kibali kama ambacho mwenzako amekipata. Maisha ya leo yamebadilika sana sana. Ambao walifaa kuwatia moyo wengine wanawakasiria wengine, wanawakasirikia wengine. Angalia kwenye maisha ya Penina na Hana. Penina ana watoto, Hana hana watoto. Lakini badala ya Penina mke mwenza kumtia moyo Hana ya kwamba utapata watoto wako, ndiye anakuwa wa kwanza kumchokoza Hana, anakuwa wa kwanza kumsema Hana, anakuwa wa kwanza kumtukana Hana. Lakini yeye anacho na Hana hana kabisa watoto.
Lakini yeye ambaye anacho, badala ya kumtia moyo mwingine, anamsema vibaya mwingine. Badala ya kumsimamia mwingine na kumtia moyo, anamsema vibaya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie kumtazama jirani yako. Mwambie moyo wako wa kibinadamu umekaa sawa au umebadilishwa. Jambo la kwanza, muda wetu umeshaenda sana. Mtu aliyebadilishiwa moyo wa kibinadamu akapewa moyo wa mnyama ana sifa zifuatazo. Andika haraka haraka. Sifa ya kwanza, ana tabia ya kujitenga na watu. Ana tabia ya kujitenga na watu. Kuna wale watu ambao wanadhania kukaa peke yake ni masifa. Sio sifa, ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kibinadamu ulioumbiwa ni moyo ambao unatakiwa kuassociate na wanadamu wengine sahihi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo popote pale ambapo unaishi peke yako, kuna baraka kutoka kwa watu utazikosa, kwa sababu kuna vitu hautavipata kwa nguvu zako. Kuna vitu vyako viko kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hivyo kati ya maeneo ambayo shetani huwa anayafanya, anaposhughulika na moyo wa mtu, anajua akishambulia moyo wa mtu, kamshambulia mtu asikae na watu wake sahihi. Ndio maana angalia watu walioteswa mioyo yao, kitu ambacho kinatokea wakija kukaa na watu sahihi, waga wanawakataa au wanawatenga. Mfano, ukimkuta binti ambaye amepata ujauzito, alafu ule ujauzito yule mwanaume akaukataa. Baada ya yule mwanaume kuukataa ule ujauzito, yule binti akaja akajifungua mtoto, akaanza kumlea kwa gharama zake. Akaanza kumlea kwa gharama zake yeye mwenyewe. Kama ni mwanafunzi anasoma, anafanya vibarua, anajishughulisha. Yaani nafasi ya mwanaume kaivaa, na yeye ni mwanamke, ana wanawake na wanaume umekaa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume kamkimbia. Huyu mwanamke siku ambayo kuna mwanaume mwingine ambaye atakuja kupendezwa na huyu mwanamke, akamwambia kwamba mimi natamani kukuoa, uje kuwa mke wangu wa baadaye, kuna kazi kubwa sana huyu mwanaume anatakiwa kuifanya kwa ajili ya huyu mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke tayari alishazoea kujitawala, alishazoea kufanya majukumu ya mwanaume. Kwa hivyo moyo wa huyu mwanamke usipotengenezwa, usipokaa sawa, wewe mwanaume ukishakaa na mwanamke hautaiona nafasi yako ya kiume kwa huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kushirikisha biashara zake, hata kushirikisha chochote ambacho anakifanya, au anafanya biashara au anafanya kazi, hawezi kukushirikisha kabisa. Utakuwa tu unaona anaposti ma t-shirt status, ameanza kuuza ma t-shirt na sendo, hajakuambia. Alishazoea kujitawala, sasa utamwambia. Alishazoea kutafuta hela zake, alishazoea kufanya mambo yake yeye binafsi. Kwa hiyo kukurupuka kufanya mambo yake bila kukuambia litakuwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu alishateseka muda mrefu peke yake. Kwa hivyo moyo wake umejeruhiwa mpaka aje kujirudi, kujua nafasi ya mwanamke, anafaa kuwa submit kwa mwanaume kabla ya kufanya lolote, lazima amshirikishe mwanaume, mpaka hiyo tabia ya kike, hiyo sitara ya kike irudi ndani yake. Kuna gharama kubwa rafiki yangu utaipitia, kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Huyu mtu kuna namna moyo wake ulishambuliwa ukabadilishwa kutokea kwenye ubinadamu. Kuna vitu vingine vilikaa ndani yake. Kwa sababu hiyo basi, wanawake wengi wa namna hii ambao wana watoto na walizoea kuishi peke yao na watoto, huwaga mara nyingi hawadumu kwenye mahusiano wala kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Lakini huwaga wanakuwa tayari kuongeza watoto wawalee kwa nguvu zao, kwa sababu wanajua uwezo wa kulea wanao. Lakini kukaa na mwanaume mwingine huwaga hawapo tayari, na huwaga hawaamini kabisa habari ya wanaume. Wameita wanaume wengi mbwa baada ya kuachika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengi sana. Na ana mtoto wa kiume na ana mwanaume aliyemuita mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haya maneno nayasikia? Watu wanaitana mbwa, watu wanafanya hivi na vile. Ni kwa sababu ya uharibifu wa moyo uliotokea kwenye maisha ya mtu. Nimalizie na mfano. Siku moja nilikuwa nina semina, ninaenda kanisa moja la Anglican liko huko Mbezi. Nilikuwa niko pale Mwenge, ninasubiria usafiri, akaja kijana mmoja, umri wake umeenda, anaonekana ni mpiga debe wa pale. Alikuja haraka haraka, akaja akanifuata, akaniambia naomba uniombee. Alikuwa kuna watu wengi sana pale, akaniambia naomba uniombee. Nikamuuliza kwa nini nikuombee? Akaniambia haya maneno: mke wangu na watoto wangu waliondoka nyumbani. Mke wangu aliondoka na watoto nyumbani.
Nilipokuwa ninarudi kazini, nafika nyumbani nakuta mke wangu na watoto hawako. Namba zake hazipatikani, wazazi wake hawajui alipo, marafiki zake wa karibu hawajui walipo. Nimemtafuta kwa zaidi ya miaka 2 sijampata mpaka leo. Nikamwambia sasa, kwa nini uko hapa na ulikuwa unafanya nini? Akaanza kuongea Kizungu, English nzuri kabisa. Mimi sio mzungumzaji mzuri wa hiyo lugha, sababu masomo yangu mengi ni masomo ya hesabu tu. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuongea vizuri kabisa English. Ananielezea kilichotokea. Alikuwa ni mwalimu wa masomo ya physics na kemia aliyeajiriwa kabisa, na alisoma masomo hayo ya physics na kemia kwenye chuo hichi cha kwenu, na aliajiriwa kwenye shule nzuri, alikuwa anapokea mshahara, alikuwa amekodi, amepanga nyumba ya vyumba vinne, anakaa na familia yake wakati huo. Siku anarudi nyumbani nakuta mke wake hayupo, ilibidi asimamishe majukumu ya kazi, aingie kwenye kumtafuta mke wake. Alipokuwa anaendelea kumtafuta anamkosa, maumivu yakazidi kukaa ndani yake. Baadaye akaamua kuanza kunywa pombe ili atulize maumivu aliyokuwa nayo. Na kati ya mambo mabaya sana ni kwamba baada ya watu kupitia mabaya, majeraha na changamoto, huwaga kuna mawazo yanakuja. Yale majeraha na changamoto ni shetani ndiye aliyeyaleta. Na huyo huyo shetani anakuletea na namna ya kutatua matatizo yako. Anakuletea kanunue Keivanti, kanunue Kilimanjaro, Safari Lager na vinywaji vingine vingine. Anakuletea kama mawazo. Lakini yeye ndiyo chanzo cha tatizo, chanzo cha ubaya uliokutana nao kwenye maisha yako. Unaingia kwenye kunywa pombe, baada ya hapo unakuta kama vile moyo wako unakaa sawa masaa matatu manne. Kwa hiyo kesho yako unaongeza pombe 2, 3, 4, 5. Naongea na hili kwa sababu kuna vijana wako hapa wengine inawezekana ni walevi, na kama hajawahi kulewa hapa inawezekana ameona wazazi wake wakiwa wanalewa. Nenda kamuulize mzazi wako siku anaanza kunywa pombe kilitokea nini, atakwambia. Na anatamani kuacha lakini hawezi kuacha kwa sababu tatizo la kuacha pombe halipo kwenye kuacha, lipo kwenye kutengenezwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo kinachotokea ni kwamba akaanza kunywa pombe. Baada ya kuendelea kunywa pombe akaona haitoshi. Shetani akamwongezea wazo la pili, akamwambia nenda kakae kwa wanaume wenzako angalau upunguze mawazo. Kwa wanaume wenzako upunguze mawazo kwenye story na nini. Akaenda kijiweni kwa bodaboda, akawa anakaa nao, anapiga nao story, mawazo yanapungua. Akiwa kule akawa anaendelea kuvuta sigara, ulevi ukawa unazidi kuongezeka. Baada ya ulevi kuzidi kuongezeka, baadaye kwa sababu alikaa nje ya kazi muda mrefu, hata hela ya kulipia kodi ya nyumba aliyokuwa anakaa akakosa. Baada ya kukosa kodi akafukuzwa kwenye lile eneo. Wakati ule nazungumza naye alikuwa analala pale stendi ya Mwenge, asipolala pale anaenda kulala kwenye stendi ya Makumbusho. Na hayo ndiyo maisha ya kwake. Lakini ukimwangalia kwa mabinti wa mjini usingeweza kuzungumza naye kikaribu karibu kwa sababu ya harufu yake jinsi ilivyo. Lakini ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana kuliko hata ya kwako. Ni mtu ambaye amewafundisha wengi na wao inawezekana wamefanya vitu vikubwa sana. Lakini yeye leo hii ni mlevi, hajui kuvaa, hajui kujijali, hajui kujiheshimu, hana eneo la kukaa. Alikuwa na mke na watoto, lakini hajui mke yuko wapi, hajui watoto wako wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huyu mtu kilichotokea, shetani alimletea changamoto ya kupotelewa na mke wake na watoto ili ashughulike na moyo wake. Moyo wake ulipojeruhiwa ndipo akawa anazidi kuingizwa kwenye misingi ya uharibifu, kwenye misingi ya mateso. Kwa hivyo akapoteza kazi, kapoteza watoto, kapoteza mke, kapoteza heshima. Alikuwa anavaaga vizuri akiwa anaenda kazini, lakini leo anavaa majinsi ambayo yamechakaa, yameharibika kabisa. Ndio maana jifunze sana kuwaheshimu watu unaowaona huko duniani. Kuna wengine ambao ukiwatazama unawaona wamechakaa na wewe uko sawa, lakini hawa watu wana elimu kubwa kuliko ya kwako. Lakini kuna vitu walikutana navyo walishindwa kuvihandle, wakafikia pale walipokuwa. Mmoja akaja kuwatengeneza, akaja kuwafinyanga, akaja kuwaweka sawa mioyo yao. Wanaweza wakaja kuwa na heshima kuliko ya kwako, wanaweza wakaja kuwa na muonekano mzuri kuliko muonekano wa kwako. Kwa hivyo jifunze sana kumheshimu kila mtu ambaye unamuona kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemuona leo ana udhaifu wa miguu, ana udhaifu wa macho, ana udhaifu wa afya ya akili, huyu mtu hawezi kudumu milele kwenye hiyo hali. One day, one time, Mungu lazima atamfinyanga. Na akisha mfinyanga, utakuja kushangaa kama uliwahi kumchukulia poa, atakuja kuwa vizuri zaidi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Somo la moyo ni somo pana sana, somo pana sana. Ukisoma kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, Biblia inasema kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, madumadu, palale na tunutu. Wale wadudu wanaoelezewa pale ni wadudu ambao tabia zao za wale wadudu zilikuwa zipo kwenye maisha ya wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walipokuwa na tabia za wale wadudu na tabia za wanyama tofauti tofauti, wakajikuta wamepoteza neema na mafanikio ya kimungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila ndoto ambayo unaiota unaona wanyama, unaona wadudu, kila mnyama ana tabia yake, kila wadudu ana tabia yake. Kwa hivyo lazima ujifunze kibiblia wanyama wanaashiria nini, wadudu wanaashiria nini, ili uweze kuelewa kwa upana na kwa ufasaha. Hilo linaweza ikawa ni somo la wakati mwingine, muda wetu umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako. Andaa na sadaka ya kwako pale ulipo. Andaa na sadaka ya kwako pale ulipo. Natamani tuingie kuomba kwa dakika chache kwa ajili ya moyo wa kwako. Umwambie tu Mungu, Mungu naomba utengeneze moyo wangu. Nilikuongoza maombi ya kuombea moyo pale mwanzoni ili nikupe msingi hapa mwishoni tukiingia kuomba ujue nini ambacho tunaingia kuomba kwa ajili ya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao shetani kawatengenezea maumivu ya moyo, majeraha ya moyo tangia wakiwa wadogo. Kuna binti hapa ambaye kamuona mama yake akiwa anapigwa na baba yake mpaka mama yake akalazwa akiwa mdogo kabisa, akishuhudia hayo matendo. Kwa hivyo yale mambo uliyoyaona yamekaa kwenye moyo wako. Kwa hivyo moyo wako haupo sawa, umejeruhiwa. Ndio maana wako mabinti wa namna hiyo ambao hawaamini wanaume, wako mabinti wa namna hiyo ambao hawawezi kudumu kwenye mahusiano. Mashambulio ya moyo yatakutengenezea ubaya kwenye kazi, biashara, mahusiano na kila eneo. Hautaweza kudumu, kwa sababu yoyote ambaye ameshambuliwa moyo wake hataweza kuhusiana na watu vizuri, hawezi kuwa na lugha nzuri, hawezi kujua nini cha kusema kwenye haya mazingira, nini cha kuzungumza kwenye haya mazingira, au nini cha kuzungumza na huyu mtu. Anaweza kuongea chochote na mtu yoyote kwenye mazingira yoyote bila shida yoyote. Kwa sababu moyo wake hauna ulinzi wa kimungu. Kwa hivyo anaweza kufanya jambo lolote lile. Kwa hivyo malezi uliyokutana nayo yaliuharibu moyo wako. Changamoto ulizokutana nazo pia kwenye ujana wako ziliharibu moyo wako. Sababu wako mabinti wengine ambao waga wanaweka mpaka status moyo umepasuka baada ya kuachana. Unajua ule moyo umepasuka pale unaotengeneza vile sio kwamba ni kwa namna ya kibinadamu. Moyo waga unapasuka kweli kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa wewe ukiendelea kukaa kwenye hiyo hali ya kuruhusu maumivu yakae kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mpendwa aliyepotea au aliyekufa kwenye familia yako, ukadumu kwenye maumivu, utamruhusu shetani akae kwenye maisha yako. Kati ya malango ambayo shetani anayatumia baada ya kushambulia moyo wa mwanadamu, huwa anapitisha uchungu, machozi na mateso kwenye maisha ya mtu. Ukishakaa kwenye uchungu kama aliyokaa huyu kijana aliyepoteza kazi yake na mke wake, kitakachokuja kutokea baadaye utaanza kujikataa, utakuwa unavaa mavazi yoyote. Unapomwona binti leo anajiuza, sio kwamba anapenda kujiuza. Unapomwona kijana analewa sana, sio kwamba anapenda kulewa. Wapo kweli ambao wanachukulia kawaida hayo mambo, lakini wapo ambao waliingia kufanya hayo mambo kwa sababu ya mashambulizi ya moyo waliokuwa nayo. Okay, kuna mwingine ambaye aliposhambuliwa moyo wake, alipoingia kwenye majeraha, ndipo tabia za uzinzi zilianza kuingia. Ili moyo wake uweze kukaa sawa, shetani alimletea wazo, nenda kaingie, mkubalie kijana fulani uliyemkataa, nenda kalale naye. Akaenda kulala na kijana fulani aliyemkataa. Lakini hayo maamuzi yote aliyafanya baada ya majeraha ya moyo wa kwake, baada ya mateso aliyoyapitia kwenye moyo wa kwake. Kwa hivyo yeye kujijali, hata kuwa na tabia ya kujijali, kuvaa vizuri, kujithamini, kujichukulia kwa uthamani na kwa heshima. Hata kama utapitia mabaya mengi sana kwenye dunia na mateso mengi sana kwenye dunia, lakini usije kusahau Mungu aliye hai anakuheshimu na anakuchukulia kwa uthamani. Bado wewe ni mwanamke wa thamani sana, bado wewe ni mwanaume wa thamani sana kwenye uso wa Mungu.
Kwa hivyo anayejichukulia kawaida kwa ajili ya majeraha ni wewe, lakini bado Mungu aliyekuacha hai, hata kama kuna mabaya mengi uliyokutana nayo, huyo Mungu bado anakuthamini na anakuheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili uweze kukaa sawa, unaweza ukawa leo haujakutana na mabaya ya namna hiyo, lakini utakuja kukutana nayo kesho. Ukiruhusu kukaa kwenye maumivu ya muda mrefu, umemruhusu shetani kutawala maneno yako, kutawala matendo yako, kutawala huduma yako, kutawala kazi yako, na hautakuja kufanya maamuzi sahihi. Lakini ukiukabidhi moyo wako kwenye madhabahu ya Bwana, Mungu atajua namna ya kukusaidia kunena sawa, atajua namna ya kukusaidia kutenda sawa na kuamua sawa sawa. Lakini usipo ukabidhi moyo wako kwenye madhabahu, utaukabidhi moyo wako kwa watu wasiokuwa sahihi, na hao watu wasiokuwa sahihi watakuumiza tu, watakutenga tu. Hakuna mtu kwenye dunia hii anayeweza kukusaidia wewe kwenye changamoto yoyote ambayo unakutana nayo. Wanadamu hata kama wakikusaidia, misaada yao haijawahi kudumu milele, lakini msaada unaotokea kwa Bwana peke yake ndio msaada ambao waga unadumu milele na hata milele. Hakuna chochote kwenye ulimwengu huu ambacho kinaweza kuusaidia moyo wako ukakaa sawa zaidi ya Mungu aliye hai. Ukiukabidhi moyo wako kwa Mungu aliye hai, yeye atauongoza moyo wako kwa watu walio sahihi, kwa mazingira yaliyo sahihi, kwenye maeneo yaliyo sahihi. Lakini usipokabidhi moyo wako kwenye madhabahu, usipoulinda moyo wako, ukawa unamruhusu kila mtu awe na access na moyo wako, ukawa unaruhusu kila kitu kiwe na access na moyo wako, ukawa unaruhusu kila jambo liwe na access na moyo wako, you are in danger. You are in great danger. Anytime utaingia kwenye shimo ambalo hakuna hata mmoja uliyemwamini ambaye atakuja kukutoa kwenye hilo shimo, kwa sababu nafasi ya ulinzi ya moyo wako ulimkabidhi mtu badala ya kumkabidhi Mungu aliyekupatia huo moyo. Yafunike macho yako, alafu weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako. Sema tu, e Bwana Yesu. Kama kuna mtu mmoja, afunike tu macho yako. Kama kuna priest mmoja anaweza akaimba wimbo, E Mungu unichunguze. E Mungu unichunguze, ujue moyo. E Mungu, funika tu macho yako, alafu mwambie Bwana wangu, ninaukabidhi moyo wangu kwa dakika hizi chache kwenye madhabahu yako. I give all myself to you. Ramanda rabusataya.
Unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu,
Endelea tu kumtafakari Bwana, mtafakari Bwana. Arabasaka na makoria basita. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya dada huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja kwenye madhabahu yako. Wewe Bwana unajua mambo aliyoyapitia tangia akiwa kijana, tangia akiwa mdogo. Unajua changamoto alizopitia kwenye maisha yake. Bwana, ninaomba uchunguze moyo wake sasa, uchunguze moyo wake sasa, chunguze moyo wake sasa, upite kwenye moyo wake sasa. Ikiwa kuna mabaya yoyote, ikiwa kuna changamoto yoyote ambayo shetani alitengeneza kwenye maisha yake, Ikiwa kuna ubaya wowote ambao shetani alitengeneza kwenye moyo wake, ee Bwana, ninaomba, naomba upite sasa, naomba upite sasa kwenye huo moyo, pita sasa kwenye huo moyo, fungua kinywa, mwambie Bwana, uchunguze moyo wangu, uniumbie moyo mpya, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo mpya, uniumbie moyo safi. Open up your minds and keep on talking. Rikanda rabo santa, rikando rokantaya mandorosia, rinda raba santaya. Ninaomba neema yako, naomba kibali chako. E Bwana upite, e Bwana upite, tengeneza baraka, tengeneza amani, tengeneza baraka, tengeneza amani kwenye moyo uliojeruhiwa, kwenye moyo uliojeruhiwa. E Bwana utengeneze, e Bwana ufinyange. Rikanda rabo santa, rikanda rabo santa, rikanda rabo kantosa, ria mandrobo santaya, ria mandrobo kantaya, ria mandrobo sia makantosa. E Bwana utengeneze moyo wa huyu dada ambao uliharibiwa, ulijeruhiwa kwenye maisha ya kwake. Utengeneze moyo, utengeneze moyo, utengeneze moyo, utengeneze moyo, utengeneze moyo. Karabosaya, rikandrobokanto, ria makantaya, ria makantosa, ria makantaya, ria makantosa, rabokoria mazonta, ria mandrobokantaya, ria mandrobokantosa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Bwana. Ufinyange moyo wake, tengeneza moyo wake, finyanga moyo wake, tengeneza moyo wake, muumbie moyo mpya, tengeneze moyo mpya katika jina la Yesu. Makanda rabosantaya, ria mandro bokanto ria masantaya, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu yafunike macho yako tena tunapoelekea kukamilisha sasa. Tungekuwa na wakati ungeendelea kuomba sana, lakini yafunike tu macho yako, yafunike tu macho yako. Ikiwa kuna mtu yeyote hapa ambaye anaona moyo wake kuna namna umejeruhiwa, kuna namna umeteswa, sogea tu hapa mbele haraka haraka, sogea tu hapa mbele haraka haraka. Tamani kuomba kwa ajili yako. We are out of time, march forward. Sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Ikiwa tamani tuombe kwa ajili yako, you see, ukijaribu kuuchunguza moyo wako unahisi there is something wrong inside, kuna tatizo limekaa ndani. Sogea tu kwenye madhabahu, sogea tu kwenye madhabahu. Mwingine ambaye upo unakosa maneno ya kutamka, mwambie tu Bwana, niumbie moyo mpya, nitengenezee moyo mpya, niumbie moyo mpya, tengenezee moyo mpya, niumbie moyo mpya, tengenezee moyo mpya. Mandarabakanto ya masantaya, katika jina la Yesu. Acha kutoa macho, afunike macho ya kwako, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, moyo wangu ninaukabidhi kwenye madhabahu yako. Uliosogea hapa mbele kwenye madhabahu, mwambie Mungu, moyo wangu ninaukabidhi kwenye madhabahu yako. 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 Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu utoshaye, wewe ndiwe Mungu unayeweza, wewe ndiwe Mungu unayestahili. Zungumza na Bwana kwenye madhabahu, zungumza na Bwana very open, very open. Mwambie Bwana, na ukabidhi moyo wangu kwenye madhabahu ya kwako, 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 na ukabidhi moyo wangu kwenye madhabahu ya kwako. Raba shantari kandorobo santaya rikanda raba santaya. Endelea kunena, endelea kutamka. If you need to cry, lia mbele za Bwana. Mungu abebe mizigo yako, Mungu abebe changamoto yako. Biblia inasema njooni nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. You know your history, you know your background. Some of us come from nothing. Umetokea kwenye eneo ambalo there is no background, there is no history, there is nothing that you can talk, there is nothing you can talk. Zungumza na Bwana kwenye madhabahu, mwambie Bwana, moyo wangu na ukabidhi kwenye madhabahu. Mwambie Bwana, moyo wangu na ukabidhi kwenye madhabahu. Hii changamoto, haya majeraha, haya magonjwa, haya mabaya, na yakabidhi kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye Asante. Wewe ndiye Bwana, hatuna mwingine anaweza kutulinda, anayeweza kulinda mioyo yetu zaidi yako peke yako. Maana na mapori ya basia twende kwa nani Bwana? We don't have anyone. Hatuna Mungu mwingine anayeweza kuponya, anayeweza kusaidia, anayeweza kuganga. Ndio yeye. Raboshaya anaongezewa hatua, anaongezewa hatua, anaongezewa hatua, anaongezewa hatua, anajazwa, anajazwa. Kando rikatos, rikataya, rikatos, riamakataya, riamakatos. Kwa neema na rehema, kwa neema na rehema, Bwana tumia mioyo mipya. Tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake, tengeneza moyo wake. Oh, ramato, rikataya, rikatosa, katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Baba, tunaliadhimisha jina lako na kulitukuza. We give you all the praise. Rakamandarabakosi, Rababakosa Yamatosa, Rikandarabakotai, Rikantarabakotos, Makandarabakoria Basia, Rikantarabakotoya, Rababakosa Yamando, Rababakosa Yamakataya, Ramanda Babasia, Rikanda Babakosa, Rapusa Taya, Rakantorosa, kwa neema na rehema za Bwana, kwa neema na rehema za Bwana, inua hiyo sadaka yako juu mbele za Bwana. Inua sadaka yako juu mbele za Bwana, au unaweza ukaiweka kwenye moyo wa kwako. And let us pray. Wewe ni Mungu unayejua mateso ya huyu dada ambaye ameamua kuweka moyo wake wazi kwenye madhabahu. Unajua ni wapi alikopita, unajua ni mabaya mangapi aliyoyapitia. Mungu, ninaomba usaidie. Mungu, ninaomba usaidie, naomba umpe nguvu na afya katika jina la Yesu. Itamkie maneno hiyo sadaka ya kwako, itamkie maneno hiyo sadaka ya kwako. Rakanda rabusataya rikanda rabukusa ya mangrobusataya, kwa sadaka na kwa maombi haya ambayo kayaomba kwenye madhabahu, Bwana Mungu, ninaomba moyo wake ukalindwe na moto wako, moyo wake ukalindwe na moto wako. Shetani najua kawaandaa watu ambao wamepanga kuja kucheza na moyo wake, kuja kucheza na furaha yake, kuja kucheza.